Samahani, naomba nikuulize. Kwa ramani niloelekezwa
Mm.
kama mitaa hii, nilikuwa naulizia kwa Mpogo.
Wapi?
Kwa Mpogo huko nyuma nilivyoulizia nimeambiwa ndo nikifika huku si huko mbele. Sasa naona hapa kama nachanganyikiwa.
Mm. Mm. Kwa Mpogo.
Eh, kwa Mpogo.
Wewe ndo uliambiwa mitaa hii panaitwa kwa Mpogo.
Yaani nilipotoka huko nimeambiwa nipite hivi huko mbele, sasa naona kama sielewi.
Ah, see, dadangu umepotea mbali sana sana. Mm. Yaani kwa Mpogo sio huku kwa kweli. Mbagala mwisho. Yaani kama unasikiaga kuna sehemu inaitwa Mbagala ndo huko.
Eh, nishakusikia.
Sasa ndo huko kuna kwa Mpogo. Jamaa fulani hivi alikuwa maarufu kweli kweli, alikuwa anaitwa Omari Mpogo, alikuwa anapiga piga ngoma hivi. Kwa kituo mtaa ukaitwa jina lake. Yule si aliondokaga yule. Kwa Omari Mpogo, hiyo Mbagala hiyo mwisho. Kwa Mpogo nyingine Tandale. Yaani hapa ise sijui hata nikwambiaje. Yaani wewe cha kufanya ungempigia simu mtu wako. Ungempigia simu mwe.
Hapa unavyoniona sina hata simu, simu yangu imegoma kuingia chaji, nimeiacha nyumbani.
Ah.
Maana nilivyokuja kwa kuungaunga mpaka nauli yenyewe yote imeniishia. Najua hivi ndo ninatembea nimeshuka, ilibidi nipande pikipiki toka huko juu inilete mpaka sehemu husika, lakini ndo natembea hivyo nipate hiyo sehemu husika.
Mm.
Sina hata hela hapa na namba kichwani hata sija claim.
Ise kwa yani unamtafuta hivi hivi kiana kwa ana.
Maelekezo yake alivyonipa ndo hivyo kwa Mpogo, ndo nikipapata hapo kwa Mpogo ndo nitakuwa eh.
Sanduku la posta. Mm. Mm. Umempata. Sasa hapa sijui nikusaidiaje kwa sababu sogea sogea huko maana do hizi habari zinaanza kuchosha. Yaani kwa Mpogo unapopasemea wewe. Ah, dadangu umepotea pabaya. Yaani wewe kama hujakanyaga mdudu njiani, kuna sehemu umemix. Mm. Kwa sababu hiyo mbona ilimtokea hadi mama yangu hiyo.
Kweli
Hiyo alikuwa anaenda Tegeta hiyo kakanyaga mdudu kajikuta yupo Mwanza.
mama, sasa jinsi kuchoka mpaka Mwanza.
Yani kapotea mbali mpaka Mwanza. Hivi hivi kakanyaga mdudu kaungaunga. Kapata lifti ya tingo mara kajikuta hapa kajikuta hapa, huyu hapa Mwanza. Ndo anaulizia Tegeta. Kipindi hiko sasa mimi nakaa Tegeta. Ndo nakuja kuinua simu hivi. Bahati nzuri yeye simu alikuwa nayo, sio kama wewe. Ndo ananipigia hivi, mwanangu nimefika, uko wapi? Ananitajia mambo ya Ilemela huko ndani ndani. Kaambia huko mama umepotea, mimi nakaa Tegeta mwisho.
Ala,
Kwa hiyo ikabidi tena tutume nauli na nini na nini arudi. Hiyo inatokea, yani hiyo ipo. Kibinadamu hivi, hiyo ipo. Hapo sasa hapa cha kukusaidia wewe na kusema sasa hivi tuanze safari hapa, nikuelekeze mpaka huko kwa Mpogo, mambo yatakuwa mengi.
Kweli.
Mm.
So nijitahidi nifike hivyo hivyo, nafikiri sasa nitafanyaje kakaangu? Maana ndo
Au unachakaa wewe. Hiyo useme eti kabisa wewe mwenyewe ujitahidi uende mpaka kwa Mpogo. Si umesema nauli ule?
Sina, si ndo nitembee ili nifike nimpate mwenyeji wangu.
Hiyo unachakaa mbali. Hiyo unachakaa mbali kwa sababu mpaka useme uikute hiyo Mbagala mwisho. So hapa. Alafu wewe mtoto wa kike na ukiangalia yani the way ulivyo, yani hutaki kupata tabu kama hiyo tena, utembee hivi kama slave trade inakuwa sio kweli. Mimi ningekusaidia hapa chochote kitu, lakini ndo kwanza mimi mwenyewe naenda kwenye harakati zangu hapa. Huo mfuko wangu kidogo haupo vizuri, umeona bwana. Ila hiyo sehemu mimi naijua vizuri. Naijua vizuri. Kwa hiyo cha msingi wewe kama itakupendeza, umeona, ungeenda kupumzika sasa hivi. Maana kwangu sio mbali, ni hapa tu kona. Ukapumzika, umeona bwana, ukatulia pale, ukachua miguu, umeona, yani kujiandaa fulani kisaikolojia. Alafu mimi nina wanangu. Mimi nina wanangu bwana, au magegedu au. Kwanza mimi mdogo wangu bodaboda. Mdogo wangu hivi kabisa mimi bodaboda. Yani usijiulize kwa nini mitaa naijua jua hivi na nini na nini, kwa ajili ya dogo mwenyewe. Waga ananibeba mara tunaenda tunazunguka huku tunazunguka huku tunazunguka huku. Ndio unajikuta sasa mitaa unaifanyaje?
Unaijua.
Unaiclaim.
Na kitu kingine cha kukushauri dada yangu, uwe kwenye huu mji, umeona hii Dar es Salaam. One time, one time kusema unazurura hivi sio mbaya.
Mimi ndo kitu ambacho kimenishinda ndugu yangu. Mimi nikikaa ndani nimekaa. Kama hivi nimepata safari ya huku ndo hii tabu ninaoipata.
Sasa wewe inakuwa haipendezi kwa sababu gani unajua? Ukisema huo unazurura hapa na hapa inakupa wewe knowledge ya kuijua mitaa.
Si.
Sijui umesoma eh? Kwa hapa cha msingi wewe ukaenda ukapumzika, sikilizie mpaka jioni fulani hivi, wanangu wale wakirudi mabodaboda tukuchukue twenzetu mpaka kwa nakupeleka safi kabisa.
Mtanipeleka? Nitashukuru sana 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 sana.
Wewe usijali, yaani sasa hivi ni kitendo cha kwenda tu unapumzika kwanza, umeona bwana, kula muda kidogo, mida fulani then
Nitashukuru, Mungu akulipe.
Au vipi? Huku tu ona fikiri labda mbali labda.
Sio mbali.
Ila wewe umepotea mbali sana yani si. Yani ndo yani mimi paka naacha majukumu yangu yote na kusaidia wewe.
Nashukuru sana. Sasa hivi dunia yenyewe ilivyo.
Na urembo wako na kila kitu ulichokuwa nacho, yani huwezi ukasema eti naacha kumsaidia huyu dada. Huyu dada jinsi alivyo, ukifocus na macho yake unaona kabisa huyu mtu akusaidiwa.
Hivyo. Jamani, Mungu mkubwa.
Vipi?
Safi vipi?
Kama kaa.
Yaani mwenzio nimepotea mbaya mbaya.
Ah.
Umeniambia kwa Mpogo, kumbe kwa Mpogo sio huku kabisa. Huyu kaka ndo alikuwa ananisaidia anipeleke kwa Mpogo, nasikia iko Mbagala huko.
Eh?
Si ndio huyu kaka alikuwa ananisaidia, maskini ya Mungu.
Kwa Mpogo Mbagala?
Mbagala.
Hamna bwana, kwa Mpogo ni hapo barabara ya nyuma kule. Nyuma kabisa. Sasa sidhani kama kuna mtu alikuelekeza, ulimwambia.
Nimeelekezwa ndo nimefika mpaka huku, ndo nishapotea, ndo imebidi nimsimamishe huyu kaka. Ndo nilikuwa ananielekeza, ananiambia nimepotea.
Simu yako bwana. Simu yako.
Simu, sina simu.
Sasa eti samani bwana. Kwa Mpogo ndo Mbagala?
Kwa dada yangu ule uko unamtafuta si ndio huyo?
Mimi mwenyeji wangu ndo huyo hapa.
Ndio huyo. Basi sawa, ya Mungu mengi bwana. Kwa mimi hapa wewe ningekutakia tu safari njema.
Kwa nini alikuwa anakuambia?
Akwambia huku nimepotea mbaya mbaya.
Ah, kwa Mpogo Mbagala.
Kwa Mpogo Mbagala.
Eti blaza samani. Kwani? Ah, subiri kwanza.
Wewe usijali, usijali.
Ah, subiri kwanza.
Usijali, kumsaidia mtu ni jambo la kawaida tu. Usijali wani.
Ah, yaani kumsaidia mtu umesema jambo la kawaida, lakini uweze ukamsaidia mtu kwa namna kumwambia sehemu ni fupi afu ukamwambia kwa urefu.
Yaani
Yaani huyu dada ana shida, huyu alikuwa ananifuata mimi, sawa, na nimewasiliana naye vizuri tu kwenye simu.
ndio.
Nadhani simu yake baada ya hapo akaipatikana. Mwenyewe nikaa na hofu sana nitampata saa ngapi.
Sawa. Hayo mambo yenu.
Sasa cha kushangaza hapa, Mungu si Asumani, nimekutana naye.
Sawa, jambo la kushukuru hilo, jambo la
Ah, lakini umesikia brother, mimi nikufundishe labda kitu kimoja. Unapomsaidia mtu, msaidie mtu kwa moyo mmoja, sawa?
mmoja.
Usimsaidie mtu kwa kumkomoa, si umenielewa? Kwa Mpogo ni barabara tu ya nyuma hapa imemchanganya. Na mimi kuna mishe zangu nilikuwa nafuatilia, kuna mtu nilikuwa naenda kumuona huko. Nashukuru Mungu nimekutana naye. Sasa mtu akiomba msaada, msaidie ndugu yangu, usimdanganye. Si umenielewa? Eh, yaani kwa Mpogo sio Mbagala. Yaani wewe ulikuwa unampoteza na simu hana.
Mimi nimejua yule jamaa mwimba singeli mnanda nini Mpogo yule.
Ah, ukajua yule. Basi sawa, mimi niseme shukrani sana, ila huyu atakuwa na jambo lake. Haki ya Mungu nakuapia, huyu jamaa atakuwa na jambo lake.
Haya.
Kaniambia nimemwamini sana.
Safari njema.
Haki ya Mungu. Ah.